Inawezekana maisha yako ya hapa duniani ukipiga picha kwanza kwenye mifuko yako, ukiangalia kwenye mazingira yako, lakini pia ukiangalia kwenye akaunti yako, iwe ni ya benki, iwe ni kwenye simu au kwenye mifuko yako, unaona pesa, unaona fedha zimeondoka kabisa na umeishiwa. Kwa hiyo imefikia hatua kwamba umebaki ni njia panda, hauelewi ufanye nini, uelekee wapi, ufanye nini, kwa sababu unashangaa unazidi kutoka juu kushuka chini, unazidi kutoka kwenye viwango vya mtu mwenye fedha unaelekea kwenye mtu ambaye anaenda kufilisika na kukosa mwelekeo kabisa. Sasa kimesha kuwa ni changamoto kikubwa sana kwenye maisha yako, na umeshaanza kutafakari, hivi haya maisha kweli nitaweza kuyavuka? Hizi changamoto kweli nitaweza kuzipita? Je, haya matatizo yanayonisonga, majukumu yanayonisonga, matumizi yanayonizidia, je, nitaweza kuepuka haya mambo? Kwa hiyo sasa nataka nikwambie kwamba unapokuwa unaelekea kufilisika, unapoelekea kuishiwa fedha, unapoelekea kwenye hali mbaya ya kiuchumi, lazima uwe na uwezo wa kutafakari haya mambo matano. Ukiweza kuyatafakari ukapata majibu na kuweza kurekebisha mfumo wako wa kifedha, basi nataka nikupe uhakika kwamba itakuwa ni rahisi kwako wewe kuweza kurudi kwenye hali yako ya kiuchumi, kuzidi kuboresha maisha yako na kuja kuwa mtu bora na wa thamani. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nakushauri lazima ukiangalie, kizingatie ni je, umeiga mfumo mpya wa kimaisha? Nikiwa na maana gani? Watu wengi baada ya kufika hatua fulani kwenye maisha wanaanza kuiga mifumo mipya ya kimaisha. Inawezekana ulikuwa na mshahara mdogo mwanzoni, ulikuwa na kazi ndogo au biashara yako inaingiza fedha ndogo. Sasa baada ya kuanza kukua kiuchumi, umebadilisha hata mfumo wako wa maisha au lifestyle. Nikiwa na maana gani? Unaweza ushangae hapo umebadilika kwenye ufujaji, yani umeanza kufuja mali kwenye maradhi, kwenye mavazi, kwenye chakula, kwenye usafiri, kwenye matumizi ya vifaa vya umeme kama simu, kompyuta, vifaa vya nyumbani, TV. Kwa hiyo unakuta unaongeza kila wakati, mfumo mzima unahitaji utumie gharama kubwa. Sasa ukibadili mfumo huu wa maisha, unao uwezo wa kukukosti ukute unatumia sana. Kwa hiyo kama umefanya hivyo, it's better balance au rudi kwenye mfumo wako wa zamani ili fedha yako uzidi kuilinda. Lakini cha pili, inawezekana unatumia zaidi ya unavyoingiza. Hem, jaribu kuchunguza, je, unatumia pesa yako kwenye mambo gani? Matumizi yako ndo determination ya wewe unaelekea wapi kiuchumi. Je, utapanda au utashuka? Watu wenye matumizi makubwa, ina maana at almost watazidi kushuka kiuchumi, kwa sababu pesa kadri inavyotumika ndo inazidi kupungua, lakini kadri pesa isivyotumika sana ndo inazidi kuongezeka. Kumbuka kuna mtaalamu mmoja anaitwa Parkinson aliwahi kutoa sheria 52 zinazoongoza fedha, na I mean sheria 100 zinazoongoza fedha, na sheria namba 52 inasema hivi kwamba siku zote watu huwa wanaongeza matumizi kulingana na kipato chao. Sasa na wewe ukiwa ni miongoni mwa watu ambao kadri unavyokuwa kiuchumi, kibiashara au kimaisha, na wewe unaongeza matumizi yako, unatangaza hali ya hatari kwamba unaenda kufilisika au kuelekea sehemu mbaya. Lakini cha tatu, je, umeongeza milango ya kutokwa na pesa? Majukumu yameongezeka, wahitaji wameongezeka, iwe ni familia, unatoa misaada, au muda mwingine unajikuta vitu unavyoweza kupeleka pesa yako vimeongezeka. Inawezekana ulikuwa bado ni mtu ambaye haujaingiza familia, ni mtu ambaye husaidii mwanzoni, mtu ambaye haujikiti kwenye kutoa misaada fulani, au ulikuwa haujaoa, sasa umeoa, ulikuwa hauna majukumu ya kusomesha watoto, majukumu yameongezeka. Kwa hiyo hayo yote yanakuwa ni milango ya kuzidi au ni madirisha ya kuzidi kutoa pesa zako, na at the end of the day usipokuwa vizuri, unaweza ushangae unaelekea kwenye hali mbaya ya kiuchumi, na mwisho wa mwisho ni rahisi sana kufilisika. Lakini cha nne, unapenda sana kukopa kuliko kulipa pesa taslimu. Watu wengi wanaoongoza kufilisika kiuchumi ni wale watu ambao huwa wanapenda kukopa. Kumbuka, kukopa huwa kunavutia matumizi makubwa. Kukopa huwa kuna kufanya kwamba ni kama kitu fulani unakichukua bure. Kwa hiyo ni rahisi sana kutumia zaidi. Sasa inapokuja kwenye kulipa, hapo ndo unapogundua kwamba pesa yangu kumbe inaelekea yote kulipa madeni, na hiyo ndo itakuwa ni ishara hatari kwamba unakoelekea sio kuzuri. Lakini cha tano na cha mwisho, angalia juu ya cycle yako ya ndugu.
Jamaa, marafiki zako ni watu wa aina gani? Wafujaji pesa au ni watu wanaolenga kutunza pesa zako au wanalenga kwamba usitumie sana? Utashangaa sana, ni marafiki, ni ndugu, ni jamaa. Mnapotoka tu, wewe ndo wa kununua, wewe ndo wa kusaidia, wewe ndo wa kuhudumia, wewe ndo wa kushiriki katika michakato mizima ya utumiaji wa pesa. Au kampani ya marafiki wanaweza kuambia, leo sasa twende disco, au leo twende club, au leo twende wapi. Sasa wanakudirect kwenye mambo gani? Sasa lazima uchunguze, angalia haya mambo matano. Hakika wenda imekuwa ni milango ya kukufanya uzidi kuporomoka kiuchumi na unakoelekea sio kuzuri. Sibeta, tafakari, chukua hatua. Lakini pia ningeomba usisahau kucomment hapo chini ili tuzidi kujua tunafanya nini ili maisha yetu yazidi kupanda viwango na kuwa ya thamani. Naitwa Johaness John, kocha wa maisha ya mafanikio. Usisite kusubscribe kwenye channel hii ili tuwe wa kwanza kupata kila notification ya kinachoendelea kila siku ya Mungu. Hello Success Story, be a shining star. Thank you for watching.